Zetu ambazo tutakuwa tunakuwekea kila siku hapa. Nadhani tunafahamu tetesi nzima ya Mwijaku kumkabidhi Ally Kamwe mke wake baada ya kuonekana matokeo baina ya Yanga na Simba kuwa tofauti. Hali hiyo imeweza kuleta tafrani mtaani, lakini pia watu wengi wameweza kujiuliza maswali mengi kwamba kwa nini hili lilotokea limeweza kutokea. Aliyoko mbele yako ni mtu ambaye ataenda kuzungumza kipi ni kipi na lipi ni lipi. Tupige naye story, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Brother, mambo vipi?
Fresh fresh, shwari.
Shwari. Maisha yanasemaje?
Maisha yanaenda vizuri, lakini kila siku kunakuwa na vituko, mara linatokea hili, mara linatokea lile, yaani ili mradi tu tafulani, ndio hivyo.
Chawa ni nani? Yaani chawa ni mtu aina gani?
Chawa bwana ni mtu ambaye amekosa direction ya maisha, ameona kusifia watu ndo kipaji alichopewa, ndo hivyo.
Msanii ni nani?
Msanii ni mtu ambaye anavaa uhusika katika jamii, yani anakuvaa yale matukio na kuingia kuyafanya.
Mwijaku anajiita ni msanii. Unahisi kwa vitendo au namna ambavyo anaendesha mambo yako, unahisi kwa anafanya kisanii?
Hapana, sio msanii. Yule hana usanii wowote, ila ni mtu ambaye amekosa future, hana future, haelewi afanye nini ili kufanya nini. Mambo anayofanya yanaishi, wale watoto alionao watakuja kuwa wakubwa, mwisho wa siku wanakuja kuona baba alikuwa ni mtu wa ovyo. Pale hakuna usanii anaofanya. Yeah.
Mwijaku ana tabia ya kuombaomba hela wasanii wakubwa na watu mbalimbali ambao anakutana nao. Hili unalizungumzia vipi kabla hatujaenda kuzungumzia hilo zito ambalo limeweza kutokea siku ya jana?
Yaani hiyo ni sawa tu naombaomba wale ambao wanapigwa marufuku na mamlaka za jiji kwamba wasiwepo katikati ya mji. Kwa hiyo yeye hana tofauti na wale wanatumia ulemavu kama sehemu ya fursa, alafu yeye anatumia akili zake mbovu kama sehemu ya kuwa fursa ya kuombaomba.
Kwa hiyo kumbe hana utofauti na wale walemavu.
Hana tofauti na wale walemavu ambao wanatumia vibaya ulemavu wao.
Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anahitaji sana kuwa karibu na mabosi. Unahisi ameshindwa yeye kujisimamia au kitu gani ambacho kinampelekea ashindwe kujisimamia mpaka awe karibu na mabosi?
Yaani ndio vile kukosa nini ambacho kifanyike. Yaani yule amekosa direction. Yaani tarudi pale pale kakosa direction, ndio maana kaanza kufanya hayo mambo anayoyafanya. Sasa mwisho wa siku ndio vile unasifiwa mbio unapitiliza mpaka kwenu. Yaani kasifiwa kuongea ongea, watu wanamuona anaongea vya maana, sasa hizi kapitiliza kwao, ndio hicho maanake, ndio maana anafanya hayo matukio ya ajabu.
Ameweza kumweka mke wake kama dhamana baada ya Yanga baada ya Simba kufungwa. Akaamua kumweka mke wake kama dhamana kwa Ally Kamwe ili sasa sijajua alitaka kumweka dhamana kwa maana Ally Kamwe amuoe na vitu vingine kama hivyo, mimi sijaelewa. Unahisi anamclass katika klasi gani mke wake?
Mke wake amemklasi kama ni chombo kisicho na thamani, yani ni kitu ambacho mwanaume anakimiliki, kwa sababu mwanamke ni binadamu, mwanamke ana haki zake. Hauwezi ukamweka bondi kwamba ina maana kwamba haya mkeka umetiki kaliwa, mke wake anaondoka, hana sei kwamba yeye, je, mke wake wamemuuliza kama atampenda huyo Ally Kamwe? Yani ifikie sehemu wanawake waheshimike, na nafikiri kupitia chombo chako hii video itafika mbali. Waziri Gwajima naomba aingilie kati. Lile tamko tu la kwamba namweka mke wangu bondi, Waziri Gwajima inabidi aliingilie kati. Mtu huwezi kusema unamweka bondi binadamu. Yule ni binadamu, kwa biashara za utumwa zinarudi kwamba binadamu anamilikiwa, kwa sababu hakuna binadamu anayemilikiwa na mtu mwingine. Yaani wewe ni wewe, haumilikiwi na mtu. Fuata sheria uishi. Kwa hiyo kwa kitendo cha kusema kwamba anamweka bondi, yani kitendo tu cha kutamka anamweka bondi, kwa sababu hii michezo michafu imekuwa imezoeleka sasa, ni kama ni kitu ambacho kinawezekana kwamba namweka bondi mke wangu, mke wako kwamba yeye hana, yani kama wewe unamiliki, hakuna mtu anayemiliki mtu, kwa sababu kila mtu ana uhuru. Kwa hiyo Mwijaku kwa kile tu kitendo cha kusema kwamba namweka bondi mke wangu lilikuwa kosa kubwa. Haijalishi matokeo yatakujaje, hata matokeo Simba ingetokea kashinda, mke hatoki, lakini bado alikuwa anakosa. Kosa lake ni kwamba kwa nini amuweke bondi mke wake?
Mke wake.
Na mwanamke labda angesema naweka bondi nyumba, sawa, wanacheza kamari, lakini pia napo itabidi waingiliwe kati, wanacheza kamari. Kamari haziruhusiwi mpaka wasajiliwe ndo iwe mchezo wa kubahatisha.
Wewe unahisi labda Mwijaku anahisi kumpoteza mke wake sio kitu cha thamani kwenye maisha yake?
Shida sio kwamba kumpoteza mke sio kitu chenye thamani maishani. Shida unampoteza katika mazingira yapi? Sisemi kwamba waishi pamoja. Shida ni kwamba mwanamke anamchukuliaje. Mwijaku imeonekana kwamba yani yeye furaha yake inaweza ikapatikana kwa kitu chochote, kwamba furaha yake itaipata kwa kumpoteza mke, kwa sababu ile si ndio furaha yake, ni kufurahisha mashabiki wa Simba, ni kufurahisha uongozi wa Simba ili apate uchawa. Kwa hiyo yeye furaha yake inaweza ikapatikana kwa kitu chochote.
Kwa jinsi ambavyo nakufahamu wewe ni msanii mkubwa, labda ulishawahi kumiti naye labda sehemu fulani mkakutana mkapiga story na vitu vingine kama hivyo.
Niliwahi kukutana naye Kariakoo.
Tulikuwa kama atakuwa ataona mimi muongo atakanusha. Tulikuwa mimi na Brother Cram. Cram najua unamfahamu.
Namfahamu vizuri.
Sasa ndo akaanza ule uchawa wake vile vile, umepoa, yani mpaka anakela, umepoa, umepoa. Baadaye akamwomba 50,000 akampatia pale, ndo hivyo. Ingawa sitaki kuamini kama Mwijaku ana hela, hana hela kuliko Clam. Yani yeye maisha yake kashayaweka omba omba. By any means, hata wewe ukikutana naye, hata mtoto mdogo anampiga promo. Kuna clip moja iliwahi kuvuja, alikaambia katoto, wewe mtoto wa tajiri bwana, akaanza kukapiga mzinga 10,000.
Tuliona by the way.
Ndio.
Kuna kitu fulani ambacho kipo pia kwenye jamii yetu inahitaji sana, I mean, machawa. Though toka enzi za mababu watu wengi walikuwepo wanatafuta hela kwa ajili ya kutafuta heshima, lakini watu wanawatafuta watu kwa ajili wa kuheshimishwa. Sijui nitumie lugha hii utanielewa. Yaani kwamba kuna baadhi ya vyama vina machawa, kuna baadhi ya taasisi zina machawa. Hili limekaaje?
Kuwa na chawa sio kitu kibaya, lakini tu ni kwamba yule chawa, kwa sababu hawa machawa wapo, zamani walikuwa wanafahamika kama wapambe. Ndio maana kulikuwa na misemo ilikuwa inasema wapambe nuksi, yani kwamba mpambe ndo ana nguvu kuliko bosi. Sasa sometime ifikie kwamba wao wanafanya vitu ambavyo vinaeleweka, yani wasipitilize.
Hivi uchawa una umri?
Uchawa kiukweli una umri. Wewe Mwijaku anakoelekea yule saizi aache uchawa, aachie watoto wadogo.
Doto Magari,
Doto Magari naye yule saizi, kwa sababu Doto Magari ukiangalia historia yake ya nyuma alikuwa ni mtu ambaye ametoka kwenye matukio mabaya. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajisemaga kwamba yeye hakutegemewa leo kuwa pale, kwamba yeye pale kashafanikiwa.
nani, Baba Levo naye.
Baba Levo naye hastahili kuwa chawa. Baba Levo ametoka mbali sana. Yaani ilibidi watu fulani ambao wawe saizi wana kitu kimoja kikubwa cha kufanya, kwa sababu Baba Levo alikuwa chawa kwa Juma Nature hivyo mpaka saizi. Kwa hiyo kuna umri fulani ukifika wanakuwa wanafanya vitu ambavyo sivyo.
Time inaenda na vijana wanakuwa na kibaya zaidi, vitu pekee ambavyo wanaendelea kuwa navyo ni hivi ambavyo wanajifunza sasa hivi. Unahisi let's say hawa machawa ambao umri wao umeshaenda sasa hivi wamefeli wapi?
Hawa wamefeli kwenye plani, kwa sababu kama wangekuwa na plani kama Baba Levo angekuwa na plani toka zamani, saizi angekuwa ni msanii mkubwa ambaye anakula matunda hata kama hayupo kwenye
Wewe ni msanii pia, una chawa vipi?
machawa. Mimi siwapendi. Yaani machawa pia wanaangalia bosi yupo na motion ipi. Mimi sina machawa, mimi sipendi. Kama mimi mtu akija akaanza kuniambia sijui nini na nini, namuuliza tu nataka shilingi ngapi, nenda.
Umepoa. Hawa.
Kwa sababu machawa sometimes wanakela. Yaani unakuta wewe upendi kile kitendo. Mtu anaweza akakusifia mpaka akakukera. Sijui unaijua hiyo kwamba mtu anakusifia mpaka unahisi au ananichola.
Una bodyguard labda?
Bodyguard wapo, lakini wale wanatoka kwa special appearance, kwa sababu mimi sina kitu sina makwazo na watu, sina nini kwamba mtu hawezi kuniteka mimi. Kwa hiyo wapo kwa special appearance kwa ajili ya audience tu waone kama vile hivyo kwamba una nani, kwamba hata Diamond pale anatembea na bodyguard wale ni bosheni tu. Mbona aliibiwa kofia akashindwa? Rais unaweza kumsogelea rais ukamgusa?
Hauwezi.
Ana mabodyguard wanafanya kazi. Wale mabodyguard wa Diamond ni show off. Mbona aliibiwa kofia hakuna mpaka inachukuliwa kwamba wangekuwepo sio hata kumgusa uwezi.
Wewe ni Yanga au Simba?
Mimi ni Simba.
Vipi ulijisikiaje labda baada ya Mwanjeko kuongea kauli kama zile? Though unajua upo kwenye klabu, I mean timu moja. Ulijisikia vipi?
Niliona ni udhalilishaji mkubwa sana. Haijalishi matokeo yatokea. Hata angekuwa ni Yanga kwamba wameshinda, bado umemdhalilisha mkeo kwa kumfananisha, yani kwa kumweka tu bondi, kile kitendo tu umeshamdhalilisha mkeo. Ndio maana anasema Gwajima aangalie, kwa sababu yeye ndio waziri mwenye dhamana jamii na mahusiano, kwamba yeye kwamba haya mambo ndio yapo kwenye jamii. Yeye aangalie, amuite Mwijaku ni kijana wake, amuite amkanye na watoe matamko kabisa ameonya, kwa sababu haya matendo yakiendelea ndio haya yanakuja kuzaa mambo maovu kwenye jamii yetu.
Mwijaku ni mtu ambaye naweza nikasema ni maarufu kiukweli, na ukizingatia vitu ambavyo anavifanya kwenye jamii ni vikubwa ambavyo pengine jamii inajifunza kila siku. Una kipi cha kumwambia kuhusu ndoa yake? Kwa sababu anaweka public, nadhani naonaga sometimes anaamini anamuomba mke wake hela, anapost na vitu vingine kama hivi, akiwa anamaanisha kwamba mwanaume pia anaweza kalelewa na mwanamke. Kifupi kwamba anaonesha jamii kwamba mwanamke pia anaweza kalelewa na mwanamke. Kwa upande wako una react vipi hii?
Kuhusu mimi sitaki kuingilia kuhusu mahusiano yao, waishi vizuri kwa sababu anampenda. Anajua yule mke wake hata anavyopost zile clip anaonekana ni mwanamke ambaye anampenda sana Mwijaku. Lakini mimi namwambia Mwijaku aendelee kumpenda mke wake, lakini kwa kitendo alichomfanyia amemziaki mke wake. Japokuwa alikuwa anaongea kwa utani kwamba alikuwa anatania, lakini hakuna utani kama huo. Utani kama huo haupo. Yani pale kamkosea mke wake. Sitaki kujua msimamo wa mke wake. Mke wake kama amependa kwa kitendo kilichofanyika, basi anazalilisha wanawake wengine ambao wapo nyuma yake, kwa sababu Mwijaku ni mtu japokuwa ni chawa, lakini ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi. Kwa kitendo tu kile cha kusema vile, maana yake anawaziaki wanawake.
Mwanaume atamnyanyasa mwanamke akijua wewe yeye ndo kila kitu, yeye ndo kila kitu, kwamba mwanamke yupo chini yako. Kwa hiyo Mwijaku naomba awaombe radhi wanawake wote pamoja wakiwakilishwa na mke wake. Yaani amuombe, kama hataki kumwomba radhi mke wake, labda walielewana, walipanga na mke wake wafanye hicho kitendo, manake amewadhalilisha wanawake wengine. Kwa hiyo wanawake awaombe msamaha wanawake wa Tanzania kwa kitendo cha kumweka bondi mwanamke.
Umeniambia kwamba kuna siku fulani ambayo ulikuwa I mean kwenye I mean round, yani I mean kwenye mizunguko ya hapa na pale. Na siku hiyo ulikuwepo na Amina Clamvevo. Na Clamvevo design fulani kama na Steve haziko sawa. Hii imekaaje?
Hawa ni kwa sababu za kibiashara. Kwa sababu Steve Mweusi ametoka kitambo. Ametoka kitambo sana kabla ya Clamvevo. Na Clamvevo alishawahi kwenda kutaka kuomba kutoka kwa Steve kwamba bwana naomba uje nitoe na nini. Kwa hiyo kukatokea na misuguano, kwa sababu mtu akishatoka inaweza ikawa aweza kwamba alikuwa nafasi zimejaa na nini, lakini alimjibu vibaya. Kwa hiyo mwisho wa siku Clam kaja kujipata yeye kama yeye, kasimama yeye kama yeye. Kwa hiyo Steve naye anamkunjia Clam. Kiuhalisia Steve ni mtu mmoja mwenye roho mbaya sana, ana roho mbaya sana.
Steve, labda wewe kwenye kazi zako ushawahi kutamani kumshirikisha akagoma, akazingua?
Steve Mweusi. Mimi niwahi mpigia simu, sijawahi kumiti naye, ila niwahi mpigia simu nikamuomba awepo kwenye kazi zangu. Aliniambia anataka milioni 5. Nikamwambia blaza, milioni 5 mimi najitafuta nitaipata wapi? Kakataa. Ila Clam mimi nilimtafuta, akasema mdogo wangu njoo tufanye kazi. Hata hivyo tumefanya kazi, kuna kazi zitakuja ambazo bado hazijaachiwa, nimefanya na Clamvevo.
Nimeona kazi nyingi sana wasanii sasa hivi wanatumia wadada wenye nyash, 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 nadhani nafahamu vizuri, wenye makalio makubwa, kwa lugha kali kidogo, mradhi mfahamu mtazamaji wangu. Kwa nini mnatumia watu wa aina hiyo ikiwa tuna kwenye jamii tuna watu wa aina tofauti tofauti na aina mbalimbali sana?
Au hiyo ni Steve Mweusi anayefanya hiyo michezo. Clam hujiona hivyo.
Kivipi?
Steve Mweusi sasa yeye akikaa yeye kama yeye utaangalia nini? Ila Clamvevo ukiangalia kazi zake, content zake, anaweza asicheze na wanawake na kazi zake ikaenda.
Unachekesha.
Lakini cover likakaa tu vizuri. Akava akaweka tu nyoka, kazi itaenda. Ila Steve Mweusi hana kitu cha kufanya, ndio maana anaweka vile, mkiona vile mdate, mfungue makava machafu, muangalie nini? Muangalie vile. Kwa ndo hivyo. Kwa huyo mwenye michezo hiyo ni Steve Mweusi, kwamba yeye anataka kuteka audience ya wapumbavu.
Romu House inaendeleaje? Romu House Forest.
Inaendelea vizuri na ipo kwenye harakati za mwisho, iko vizuri, episode zote zinaisha. Kwa hiyo tutakuja kuachia kidogo kidogo, naambia watazamaji waendelee kuangalia vizuri. Kwa kukaa mkao wa kula watakula.
Hivyo ni star au star?
Mimi ni star.
Star, mbona mimi sikufahamu?
Wewe unifahamu? Ni wewe.
Mtazamaji toka comment yako hapo chini kama unafahamu, mimi sikufahamu.
Ni wewe kama unifahamu ni wewe, ila mimi naitwa MC Chabala.
Unaitwa nani? Sawa, unaitwa nani?
Watu kisha waambia tu hivyo MC Chabala wananifahamu. Na mimi nimekaa nyuma ya kamera kwa miaka mingi sana. Lakini this time around nimekuja mbele ya kamera, mtaniona na mtanichoka kwa sababu nimesuka mipango mingi sana kabla ya hapo. Sasa hizi nimekuta mambo hayaendi, nimeamua kukaa mbele ya kamera.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji umeenjoy eh? Yes. Thank you for your time. Ciao. Nikutakia.